Asante kwa kuchagua Special 4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Tunaambiwa wakati mwingine kile ambacho tunakifikiria ndicho hakiwezi kutokea, lakini kile ambacho hatukifikirii ndicho kinachoweza kutokea. Tunazungumzia shule ya Hillside Endarasha ambayo inasemekana imeua watoto 18 kutokana na moto usiojulikana chanzo chake, lakini pia 27 wamepata maumivu makali kutokana na moto huo mkubwa ambao unaotazama umechoma mabweni haya yote. Lakini also watoto 70 hawajulikani walipo. Inasemekana kwamba walikimbia moto huo, labda walienda kwa majirani wakachukuliwa, wengine labda wako msituni. Je, watoto hao watapatikana lini? Watoto hao ni wadogo sana. E Mungu, utusimamie. Hii kweli ni kifo kilichosababishwa na moto usipojulikana chanzo chake? Ni nani aliyesababisha chanzo cha moto huo? Kama miaka yote shule hiyo imekuwa iko sawa, unawasha switch unazima, unawasha switch unazima, huo moto ulitokanaje? Ni umeme ama ni kipi? Ni sola ama ni petroli? Watu wanataka kujua ukweli. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Deputy Makamu wa Rais wa Kenya, vipi? Hebu tuambie, hebu tumsikilize kwanza hapa Rigathi Gachagua akizungumza.
Maritũ na ũgeka macio mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Reke mũtwarwo mũkwĩyũmĩrĩria, mũkwĩyũmĩrĩria.
Baada ya kumsikiliza Mheshimiwa Rigathi Gachagua na alichokizungumza, imepelekea mpaka Rais wa Jamhuri ya Kenya ameamua kutuma salamu za rambirambi, lakini pia ameweza kutuma amri kwamba bendera zote za East Africa, bendera zote za Kenya ziweze kushuka nusu mlingoti kutokana na maafa hayo. Wazazi hawa wote wanawaza watoto wao wako wapi? Je, ni kweli katika hao 18 hao wazazi wao unaowaona waliopo nje hapa ya Hillside Endarasha katika shule hiyo ambao wamezuiliwa kuingia ndani, wapo nje hapo hapo, walikuwa nje bado wakifikiria uko ndani. Tunakuja kuambia nini wazazi hao ambao wamesimama nje? Sababu kila mzazi ana lake, kila mzazi anataka kuzungumza. Tumsikilize huyu.
Mtoto hujui kwenye yako, hujui hali yako. Wengine sijui wanasema wako kwa kichaka, wengine wako hospitali. That is what is traumatizing us so much.
Ndiyo, hawa wote wana maumivu ya moyo, hawa wote wana maumivu makali sana. Kila mtoto amepotea, kila mtoto ana mzazi wake, na kila mtoto anatamani kujua, je, watapatikana lini hao 70 waliopotea? Ni ukweli ni watoto 18 waliofariki ama kuna mengine yamefichwa kutokana, unajua sometimes kuna mambo yale ya kisiasa, lakini kuna mambo ya kuficha, kwa sababu nani atapeleka mtoto wake tena hapo ikijulikana kwamba hawa watoto wote 70 plus 18 wamefariki dunia? Hakuna. Huyu mzazi anatoa machozi, analia, hajui mtoto wake alipo. Ni kati ya hao 18 waliofariki dunia ama ni kati ya hao 70 waliojificha na kupotelea msituni ama ni kati ya wale 27 ambao wamenusurika kifo hicho? Haijulikani ni nini hasa, ni nini hasa, mbona wafiche? Hicho ndicho watu wengi wanajiuliza maswali, lakini mimi naweza kusema tu unajua wakati sintofahamu ama kitendo kama hiki hapa kinapotokea kwa haraka, si rahisi kwa shule kuweza ama eneo lolote kuweza kutoa taarifa kwa haraka. Wakati mwingine inabidi kuwapa time ili waweze kuchukua muda wao wa kuweza kukaa vizuri. Unajua kila mzazi pale ana mshtuko, ni nani utaenda kumwambia mtoto wako amekufa na ni nani utamwambia mtoto wako yuko hai, mbele ya nani? Kwa hiyo inabidi wale wazazi watapata taarifa baadaye kwamba huyu bana mtoto wako alifariki dunia, huyu mtoto wako yuko hai, huyu mtoto wako amepotea, haijulikani alipo. Hivyo ndivyo nadhani mipango inavyopangwa, lakini all in all mimi naweza kusema kwamba Mungu tuepushe na vifo hivi. Vifo hivi ni hatari. Wazazi wanateseka, wengine wanadai ni kafara, Wengine wanadai kuna ushetani. Mambo mengi sana yanazungumzwa. Kila mtu anakuja na lake, kila mtu anataka kuzungumza chake, kila mtu ana maono yake, wengine positive, wengine negative. Je, ni nani tumwamini na ni nani tusimwamini? Je, shule ikitoa tamko lake tutaiamini ama hatutaiamini? Je, wazazi ambao watoto wao wanapangiwa kwenda katika hiyo shule, je, watakubali waendelee kwenda katika hiyo shule ama watastopisha? Ama watasema kwamba ile ilikuwa ni mipango ya Mungu, nobody knows tomorrow. Watoto walilala usiku wa kuamkia tarehe 6 na mambo yakatokea kama hayo. Je, wazazi hao watakubali hao watoto waende kulala shule ambazo zimewekwa umeme, ama itakuwa ni vigumu, ama itakuwa ni funzo kwa mashule mengine? Tumekuwa tukiona watoto wakishoma shule fulani fulani zikichomwa, lakini hiyo ni mambo ya watoto tu wakichoma, lakini hawachomi wakati wenzao wamelala ndani, ila ni chache sana ambazo zinatokea na visa kama hivyo hapo. Vipi kwa kisa kama hiki hapa? Je, milango ya shule iwekweje? Iwekwe inafungwa kwa nje ama inafungwa kwa ndani? Je, huu mlango wakati moto umeanza, hawa watoto walikufa kwa kuchomeka na moto ama kwa kukosa oxygen? Je, ule mlango ulikuwa umefungwa katika mabweni yao, hayo madomu yalikuwa yamefungwa kwa ndani, yamefungwa kwa nje? Je, kama yalikuwa yamefungwa kwa nje ni kosa la shule, ni kosa la wanafunzi? Na kama ilikuwa imefungwa kwa ndani, ilikuwaje, ilishindikanaje wao kuweza kufungua mlango na kukimbia nje? Mambo ni mengi, maswali ni mengi, majibu ni machache sana. Nadhani tutajiuliza maswali mengi sana, lakini jibu litatoka moja. Mimi niseme tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Chanzo cha moto wengi wanatamani kukijua, lakini si rahisi kuweza kukipata kwa haraka. Naitwa Jack Special kutokea Special 4u TV. Be simple, be social. Mungu azilaze roho zao mahala pema peponi. Amen.